Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Shilole, kwanza hongera, nimeshuhudia watu wengi sana wamekuja na maana wengi wanapenda kufanya kazi na wewe.
Sana, nashukuru Mungu kwa kweli.
So far umepata wangapi ambao unaona hawa unaweza ukawapa ajira kwa kuanza nao?
Yaani nikikwambia nimesema audition usaili. Kwa kweli usaili tumeanza tangu saa 4 na mpaka saa hii saa 6:30 ndio ikawa mwisho, maana bado watu ni wengi. Lakini tumepata watu ambao tunawahitaji kwa kweli na tutaanza nao kazi. Wengine wameshaanza leo na wengine wataendelea kesho. Yes. Tumepata watu 6. Yeah. Wahudumu lengo ni watu 8. Yes. Kwa tumepata 6 bado wawili.
Kwa hiyo ndio audition ya Jumamosi.
Ya Jumamosi.
Okay, kwa watu ambao wamejitokeza kati ya wanaume na wanawake wapi mko wengi zaidi?
Wanawake wengi sana jamani. Wengi wengi wengi. Na mimi nimetarget sana wanawake sana. Yaani katika leo ambao tumepitia mwanaume mmoja tu katika wanawake 6.
Kwa nini umemtarget sana wanawake?
Wanawake, unajua mwanamke akiteteleka anateteleka zaidi. Na napenda sana mimi ni mtu sana wa kutetea wanawake na kina mama. Kwa hivyo nimepata mpishi mmoja mwanamke, nimepata wadada wahudumu. Hivyo.
Kuna mmoja wakati namhoji pale ana ulemavu wa mkono, lakini kwa jinsi anavyoongea anaonekana ana uwezo wa kufanya kazi kweli. Vipi, umemfikiria naye?
Yule dada nimeongea naye, nimemwambia mimi kwa niaba yake sitaki afanye kazi za nguvu sana. Nitafungua duka hapa Dodoma la nguo za kina mama kuanzia umri wangu. Yaani nguo fulani za swags, yeye atasimamia hilo duka. Nimempromise mwezi wa 7 panapo uhai atafungua duka lake, lakini la kwangu, ila yeye ndo atasimamia. Yes.
Sawa. Toka umezindua biashara unaionaje kwa Dodoma? Yaani iko inaenda na wakija wanapenda nini kwako hasa unawasikia labda feedback yao?
Kiukweli walikuwa wanavutiwa sana na chakula changu. Wanapenda hivi hivi sana sana, wanapenda sana makange. Napenda mboga zangu za majani zile, dagaa kwa mbali, dagaa fulani ambayo halina mchanga, mrenda wangu, mboga yangu ya kinyamwezi ile ya karanga, ndio wanavyovipenda sana. Sana sana wananipenda sana mimi kuniona.
Kwa ukirudi dai inakuwa jambo utakuwa unakaa huko muda mwingi.
Hilo lazima walijue kwamba sitakuwepo all the time. Nitakuwa nipo wiki wiki niko da, na mimi pia na majukumu mengine. Kwa kikubwa wanatakiwa waifuate Shishi Food na sio Shilole, ili tuweze kukuza hii brand yetu. Kwa hiyo kikubwa hapa huduma zipo ambazo wamezifuata. Kwa hiyo wakinikosa mimi waje kufuata walichokifuata ambacho ni chakula kizuri. So mimi ningependa kuwaambia wateja wangu kama wameamua kunisupport, waisupport Shishi Food, sio Shilole kama Shilole. Shilole ni mtu mmoja. Shishi Food ina watu wengi, ndio kama hao ambao watu wengine tumewaajiri. Kwa hiyo waisupport Shishi Food ambao mimi ndio kiongozi.
Hili hapa ni tawi la pili la Shishi Food, si ndio?
Yes.
Umekuwa huku takriban ni wiki mbili sasa hivi au?
Yeah.
Unaonaje kwa Dar es Salaam? Unaonaje kwa manager akikwambia labda watu wakija pale wakikukosa inakuwaje?
Hamna, nishajijengea mazingira mazuri Dar es Salaam, hamna matetereko yoyote. Tumeshajenga brandi nzuri. Kwa hiyo niwepo nisiwepo, watu wapo. Yes, yeah, lazima.
Sasa Shishi, tumekuja huku sisi. Kuna mengi yamekuja, Shishi Food tumeiona nini, lakini kuna Nandy Festival inakuja. By the way, video Shilole alikuwa amehusika kwenye kuandaa makuli kwenye ule mjengo. Wana
Nyumba ya wasanii kambi waliokuwa pale mjini Dar es Salaam.
msosi fulani wa kushiba sana ulikuwepo pale. Nataka tuzungumzie kwanza kuhusiana na Nandy Festival, ukiwa kama dada yake pia Nandy kama Nandy, ukiwa kama msanii pia.
Naona ni vizuri anafanya Nandy, anajitahidi kwa kweli. Tumpe hongera zake. Ameweza kuwanyanyua watu wengine ambao muda mrefu walikuwa hawajafanya show na wamewapatia pia riziki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho anakifanya cha Nandy Festival. Kipindi cha mwaka juzi, mwaka jana alifanya. Sasa hivi anafanya kwa ukubwa zaidi. Safi kabisa. Yaani napenda, mimi napenda kuona hivyo mwanamke mwenzangu afanye vizuri. Sipendi kuona mwanamke mwenzangu anakaa kaa tu kuto anashinda sehemu ambazo hazieleweki. Yaani napenda kuona mwanamke anahangaika na plani hii na plani hii, ndio napenda. Yeah.
Sawa, na kwa mikoa ambayo tayari amepita, una imani umeona mitandaoni.
Nimeona Mwanza pia amefanya vizuri sana. Kigoma it was best kabisa. Mwanza, na nimesikia saizi atakuja hapa Dodoma, namkaribisha na nitawakaribisha hapa Shishi Food. Yes.
Tuwe tujigaragaze.
Yeah, mtakuja kujiagaza lazima. Lazima sana.
Huko katika listi ya wasanii aje kucheki sister upo Dodoma hapo, kama vipi tufanye jambo kidogo.
Kama atakuwa amenicheki, mimi sina tatizo. Kazi yangu ni kuamsha popo.
Yes, watu watakula na watapata nyimbo.
Wanakuambia Shishi hafanyi sana mazoezi sasa hivi ya muziki, amejikita sana kwenye kupika na nini. Unapopewa jukumu la kupanda pale jukwaani kutumbuiza, tumemzoea Shishi wa mavurugu jukwaani. Mambo yanakuwaga vipi?
Yaani nisikudanganye, nikiwa kwenye kazi ya kupika nakuwa kwenye kazi ya kupika. Nikiwa stejini ni stejini. Kwa hiyo burudani kwa kiwango. Kiwango cha muziki kiko 100, kiwango cha mapishi kiko 150.
Pumzi vipi pale jukwaani?
Sasa pumzi si kawaida.
Uliacha gym Shilole?
Jimi ya nini nishachoka mimi tu. Maana hata zinanichosha naumia, siwezi. Hapana, nitapungua mbele ya safari.
Sawa, reception Jumamosi hii ama lini?
Tumesogeza mbele, naomba niseme kutokana naona kuna Sabasaba inakuja. Alafu kuna vitu vingine ambavyo naviona, kuna matuzo ya BAT huko inakuja na nini. Si naona mimi nafuatilia. Kwa hivyo kuna vitu vingine pia tumesogeza mbele na ndugu zangu natakiwa waje. Kwa hivyo shughuli yangu hii ya safari nataka kila mmoja ahudhurie. Kwa hiyo wakaniomba, tunaomba usogeze mbele na sisi tuweze kuhudhuria, watu wangu kutoka Igunga, Sikonge huko. Si umenielewa? Hivyo yani.
Kwa kwenye Nandy Festival Dodoma utakuwepo 100% kuanzia kila namna.
Yes, naweza kusema hivyo. Lakini cheki tu, mimi sina neno. Tena afu Moko anatakiwa ni cheki sana. Moko yuko wapi?
Moko yuko ndani.
Okay.
Mtumie salamu.
Sawa, basi hamna shida. Mwambie Moko namtafuta. Moko
Unamtumia salamu.
nakutafuta.
Unamtafuta.
Moko nakutafuta. I find you my friend.
Kuna namna. Vile. Moko anatafuta.
Namtafuta. Hamna. Mwambie tu Moko, mwambie Moko Shishi anakutafuta.
Sasa mimi na imani Moko amepata salamu. Asante sana Shilole.
Haya.
Kuna moja video kidogo labda Shishi. Mengi yanazungumzwa mtaani kuhusiana na Shilole, masuala ya ujauzito, masuala ya nini. Hivi tuweke clear.
Ya Mungu. Sasa nimenenepa tu. Yote ya Mungu.
Sio ujauzito.
Jamani, haya mambo mengine siri yangu. Mbona hivyo? Wewe msijali.
Lakini vifichiki unajua Shishi.
Ni kweli, si unaona tunda yule pale. Sasa anaenda kujifungua.
Au ndo style mpya ya mastaa kutoonyesha.
Hamna wala.
Kwa hiyo ikitokea nini utaonesha?
Fresh, yeah.
Kwa sasa hivi Shilole na bado.
Bado ama tayari, yote ni siri yangu.
Mashallah. Eda ile wanahitaji eh? Fanya mambo.
Edage.
Sawa. Sema Shishi inaonekana sasa hivi kweli kabisa, yani kajihakikishia 100% kwa sababu unajua ndani ya muda mfupi ambao wamekuwa kwenye mahusiano tunaona imetipi kama wanavyosema.
Umeona nini?
Wamekaa muda mrefu wengine lakini imeshindikana.
Kijana yuko vizuri kwa kweli. Yuko vizuri. Hana shida. Yuko vizuri.
Kuna mtu niliona aliongea kiunafiki akasema da Shishi kampikia kanenepa sasa hivi.
Hana shida. Yuko vizuri.
Fanya mambo yake dada.
Hivi Shishi kinachokufanya sasa hivi labda sema ujitoe zaidi kwenye mahusiano, inamaanisha kwamba kujiweka ile 100% kwa sababu ya history uliyokuwa nayo na shemeji yetu, kwa sababu umeshajuana huko way back kuliko hao ambao mmekutana kutana tu mjini.
Of course, kwa sababu saizi ni sio hivyo sana, kwa sababu mume wangu tunafahamiana zamani, ananijua mimi, tunajuana vizuri. Kwa hivyo yani ni mwanaume ambaye yani sijui hata nikuelezeje, yani tunaelewana.
Umeamua kujitoa 100%.
Nimeamua kujitoa 100%, yani hamna kwamba eti najaribu, mimi nimeingia miguu yote, ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atujalie kwa kweli. Sababu sina plani mbaya wala yeye hana plani mbaya. Kikubwa ni kufanya maisha yaendelee na kupata watoto.
Na wenye watoto kijana yuko vizuri.
Kabisa. Yuko vizuri. Trust me, yuko vizuri. Believe me or not, yuko vizuri.